Ndugu zangu wapendwa, tuko katika sehemu ya mwisho ya mada yetu na siku ya mwisho insha Allah ya darasa zetu, na twaendelea kutoa majibu ya suala linaloulizia vipi tutabuni mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Nimezungumza juzi na jana na kikondo cha maneno ama ufupisho wa maneno ya paka pale nilipofikia jana, nikitaka kufunga nimalizie nukta ya leo, ni kwamba kiongozi ni kama mti, hauwezi kumea mpaka penye mazingira ya kubalio kumea mti ule. Na mahala pakiwa na mazingira ya takhaluf ni ngumu sana kuweza kupata uongozi bora. Sineni hatutopata viongozi. Wa ila hadithi inaonasibishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametuambia, haithuma takunu yuwalla alaikum, yale mazingira yatakavyokuwa ndivyo viongozi watakavyokutoka. Kwa hivyo tukiwa na mazingira mutakhallif yatazaa viongozi mutakhallifin, na kuyabadilisha haya mazingira si rahisi, kwataka mapambano. Na nikawaeleza jana sababu tatu ambazo za simama kama kinga. Kwanza, mwanadamu ni mtu wa mazoea, hataki kubadilisha mazoea. Pili, thakafa ya takhalluf ya wiana na raha na starehe na kulala na pwaji. Thakafa ya mwamko yataka haraka, yataka kujitolea, yataka masulia, na mwanadamu mara nyingi analalia raha na nini na starehe. Tatu, kuna zile nguvu, kuna wale watu ambao katika yale mazingira ya takhalufu wametengeneza maduka yao, wametengeneza biashara zao, hawawezi kukubali kukuona waleta mabadiliko. Mpaka hapa ndipo tuliposimama yana. Sasa leo nataka kumalizia darsa yangu, taban maneno bado ni mingi, na nukta ya mwisho nayo nimeitukua kwenye kijitabu kidogo kingine, bali nafikiri hata hakistahiki kuwa mkuli wa kijitabu, yaweza kuwa ni makala tu ya daktari mmoja, simjui ni Msuudi ni wawapi, hata nimekituma kabla sijaja hapa darasani. Kwa wale wanaofuatilia Telegram na mitandao watakiona nimeshakiweka, chaitwa At-Taqatul Muhdara, kitabu chenyewe At-Taqatul Muhdara fil Mujtamaat. Taban, na nukta hii nitakao kuizungumzia leo yasababishwa na ile yayana ya thakafa mutakhalifa. Inamaanisha nini neno at-taqatul muhdara? Taqa ni nguvu, energy, uwezo fulani yaitwa taqa. Ihdar inatumika kwa kutawanya mai mara nyingine, na mara nyingine yatumika kumwaika kitu na kupotea. Kama unapopita mahala mtu ana mfereji, ule mfereji ametengeneza tangi, lengo lake ni mai yawatumikie watu. Kwa bahati mbaya, ima uliharibika mfereji ama kuna mtu aliharibu, sitaki kujua sababu, yakawa yale mai hufanya nini?
Humwaika na kumwaika huingia mwandamaini yakitawanyika pwani, huambiwa haya mai ni muhdara, yani ni nguvu yafanya nini? Yapotea. Ni faida yafanya nini? Yapotea. Sasa huyu daktari huyu, na haya ni makala yameandikwa, si yeye peke yake, watu wengi wameandika. Katika kurudia rudia kwangu hii mada nimeona makala mingi, sijui ni zitabu zingapi sijui, lakini makala mingi yameandikwa chini ya unwani hii at-taqatul muhdara. Asema katika tatizo kubwa la jamii zetu, jamii zetu zipi hizi ziamkuli wao jamii za ulimwengu wa tatu, sawa ziwe za Kiislamu ama si za Kiislamu, lakini tuko katika ulimwengu wa tatu. Na zaidi mimi nazungumza jamii zetu hizi za huku, katika matatizo makubwa ni taqatun muhdara. Pana nguvu nyingi sana, kinyume na watu wanavyofikiria kwamba hakuna. Watu wengi wafikiria hakuna viongozi. Hii mada yaja kutuonesha kwamba la, si hivyo. Watu wengi mathalan wafikiria hakuna uchumi. La, si hivyo. Watu wengi wafikiria mathalan sijui hatuna kadhaa. La, si hivyo. Zipo zapotezwa. Ni kama mto wa Kipini unapotawanya pale pwani, hakuna hata matumizi kidogo ya jamii zinaoishi katika mto ule. Sio, mfano mzuri ni huu. Uangalieni ule mto ule umeanda kutoka yu huko sijui ni wapi, hola wapi, umeshuka Garseni, umekuya mpaka umetawanya Kipini. Kisha tuna matatizo ya taa, tuna matatizo ya kilimo, yani ya kutoa chakula. Chakula kikitokuya kutoka bara sisi hatuwezi kula. Tuna matatizo ya mai, sisi mbakuambiwa tuna matatizo ya mai na nini. Walmiyahu muhaddara, mai yatawanya masaa 24, mai yatawanyika kwenye nini? Hono ni mfano nimetaka kuwapa, lakini mimi siko kwenye mto yo. Hivi hivi katika jamii yetu tuna nguvu kama mito kama nini, zapotea zatawanyika kila asubuhi, na umma hufukuza zitu ambazo hauzipati. Ndio huyu anena, na mnukuu maneno yake sasa. Anena inna Allaha azza wa jalla, Mwenyezi Mungu aliyotukuka na aliyotakata, ameumba jamia khalqihi, ziumbe wake wote, wa ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, akakipa kila kitu umbile lake na akakiongoza. Kisha anena wa min kamali khalqillah, na katika ukamilifu wa maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba, lilinsani, kumuumba mwanadamu, an jaala lahu aqlan, amemjalia akili, yai bihi, atakikana aitumie kufahamu, wa qudratan, amempa na uwezo, wa iradatan, amempa na maamuzi, na neema kadha wa kadha. Lakini asema ni wangapi watumiao akili zao? Hiyo ni taqa. Kabla hatujaja nde, Mwenyezi Mungu amekupa taqatul aqli, amekupa taqa ya ufahamu, ya kipaji, ya kila nini. Kila mmoja ana zake hapa. Lakini hebu tukalkuleti mfano leo, akili zinazofikiri kutafuta suluhisho la umma penye watu 100,000 ni akili ngapi? Mfano utaniambia akili 100, 9,900 zafanya nini? Muhdara, ni kama mai ya mto utawanya tu, au zatumika mahala ambapo tupoteza nguvu zetu.
Niwape mfano mmoja mgumu, tutataka subra kuupokea, tutataka subra kwa sababu kila mmoja katika sisi anayo mitihani hii. Famili pengine wamezaa vijana 6 7, sikilizani vizuri sana, na kuongoka vijana na kupotea vijana haitegemei uhodari mno wa kuyea, ingawa masulia wanayo wazazi wateze dauri lao, lakini haimaanishi 100% kwamba wewe ukiwa ni mzazi bora na vijana wako wote watakuwa nini wazuri. Na tukuani mifano kwa Nabii Nuh, alikuwa na mwana mpotevu, lakini sipo nitakapo. Katika vijana 7, 6 wako sawa, watii, wakusikiza, nendeni, rudini saa 2 usiku watarudi, hakuna ruhusa kutoka, hawatoki. Mmoja nkitwa mai. Nisikilizani vizuri, huu mfano mtakuja kuona vizuri sana, na nawaambia mtanivumilia kwa sababu haya mambo hugonga. Mmoja kila asubuhi hukuetea nini pale nyumbani? Janga. Mara ameshikwa kuzengiwa senti enda kutolewa polisi, mara sijui umempiga nani uzengiwa senti enda kulipwa fidia, mara sijui umefanya kadhaa uzengiwa senti. Basi kutatumiwa uchumi wote wa familia kutumiliwa kijana ule, wale 6 wasomao tu akilini. Title deed zitakwenda kuwekwa rahani, dhahabu zitazanywa, hufanywa nini? Ule kijana mmoja amekuwa ni sababu ya kupoteza nguvu za watu wote kwa tension yake. Wachanani naye, mpelekeni polisi afungwe. Maneno mazito nimewaambia, na kila mzazi hako tayari kutukua majukumu haya. Lakini utakuta wewe watu 6 7 wamaliza uchumi wa mtaa mzima, watu 6, senti zote, tumo lote umalizika kwao na hawaongoki, atukuliwa hatua. Hii ni tunaita nini? Hawa ni asbabu min asbabi taqati almuhdara. Milioni 3-4 zimetumika kwa kijana yule mmoja, vijana watano wamekosa paka fees ya kwenda kusoma certificate. Ukishtuka kwa sababu ya kumwandama huyu muhuni mmoja, umepoteza vijana wangapi? 6 wengine. Mtanivumilia, nimewaambia, lakini lazima kuambiana kweli, ha? Na asoyapenda ni atee mwenyewe. Na yako kila mahala. Poteza nguvu zetu kwa sababu ya kuongoza mtu mmoja hata kuongoka. Why? Ha? Atumalizie uchumi, saa zote mitingi nyumbani huzungumzwa kijana ule. Umesikia hiyo? Yeye umempiga simbo fulani, mitingi huankuliwa. Umesikia yeye umempiga kisu fulani, mitingi huankuliwa. Umesikia yeye umevunda nyumba fulani, sasa wataka kurudishwa 200,000 za wenyewe. Haya ndio tufanyeni mchango. Mtu tumalizane kiuchumi. Hii ni moja katika taka muhdara, nguvu inayopotezwa. Nimewapa mfano wa kipesa, akili. Ale nikawaambia thakafa mutakhalifa yasababisha kutumia wakati wengi mwingi wa akili yako kufikiri, kujadili, kuargue kwenye mambo ya kipumbavu. Bas leo utasikia umemwona alipopita alikuwa hakunisalimia, amefumbia sijui ito, sijui amenifanyia kadhaa. Wewe hujadiliwa tu, hujadiliwa tu mambo hayo, hujadiliwa tu. Taka muhdara. Kuna mambo tungu mzima akili ataka kupewa nafasi kufikiri, kuyapanga. Nyinyi mwafikiri Uislamu ulipokuja kukataza mambo ya kusengenya, mambo sijui ya namima, mambo sijui ya kadhaa nini? Kwa sababu hizi ndio msingi wa ubajo na umbea na zigaro na maneno ambayo la yuqaddimu wala yuakhir. Taqa muhdara.
Energy zinapotea. Sasa huyo asema indama, msikilizeni na mnukuu daktari asema, indama nataamalu fi waqi'i lummati umuman, tunapotaamali hali halisi ya umma wetu kwa jumla, wa fi waqi'ina, na katika jamii yetu hii ndogo, hususan ya Waswahili ya Waislamu, kitakuwa takulu limadha hadha dhaf alwadhi, kwa nini tuko kwenye udhaifu hivi ulio wazi katika jamii ya project za umma, sawa project za kisiasa ama project za kitablighi na za kidawa ama project za kijamii ama project za kiuchumi. Kwa nini tuko katika udhaifu? Asema jibu utafikia ila anna al-umma, kwamba umma huu, yale nilowaambia jana, wapo kina Mus'ab bin Umair, wapo kina Sumeya, la yankusuha a'dadun basharia, hauna upungufu wa human resource, hauna, wapo wa kutosha. Wala mawaridu malia, wala hauna upungufu wa resources za kipesa, zipo, si upungufu. Wala masahatun ardhia, wala hatuna upungufu wa ardhi, msitu tele, hauna kazi. Wala uqulun fikiria, wala hatuna upungufu wa mabongo, mabongo yapo tele. Wala imkanatun teknolojia, wala uwezo wa kiteknoloji tunao, twaweza. Sasa kinachotupungua nini? Sikilizani ibara yake dakiki jida, asema innama yankusuna istithmaru taqati wal muhafadha alaiha, ni kuzitumia hizi nguvu zilioko. Nguvu zipo, lakini zatumiwa kwanza, na ikiwa zatumiwa, zatumiwa wapi? Waweza kuona leo katika sababu moja viongozi ukimbia watu nini? Kiongozi atakikana aishi na watu, kwa sababu wave iliyoko huku ground, ukifanya matezo ya kutia kwenye taqat muhdara. Leo wala naje mtu afungue ofisi kama kiongozi, uangalie wewe asubuhi tano, umeona ule amenionea, umeona ule amenifanya kadha. Wewe ukishtuka kutoka asubuhi huhukumu kesi za kipuzi mpaka saa 12, kwa sababu watu hawana kitu kinachoshughulisha akili yao isipokuwa mambo ya upuzi, na ukishtuka na wewe umefanywa mpuzi hivi. Lakini huwezi kupata watu, simwandia ule mmoja, sitaki kumnukua neno. Huwezi kupata watu wamekuya vijana watano sita, sasa tumesoma, tunataka nini kuanzisha mambo tutakaotupe uwekezo. Huwezi kupata watu wamekuja wataka mazungumzo ya maendeleo. Utanisamehe, lakini ndio hali halisi na ndio anayozungumza daktari. Lakini mimi nawaambia wasomi wapo tena sasa zaidi zaidi. Sasa mabongo yapo, uchumi upo, watumiwa kwenye nini? Ndani kotini ala mkatukue takwimu jamani, nendani mapolisi mkatukue takwimu. Mimi nataka kuwapa challenge vijana wanaofanya ma research. Hizi zitu zifanyeni research. Watani kufanyani research mambo ya watu huko yu hayatuhusu. Fanyeni, nendani mathalan muangalie kila mwaka vijana wanaotia hasara kwenye majumba yao kwenda kukombolewa polisi ni milioni ngapi hupekwa pale. Yafuateni haya mambo. How many millions hawa watu hutajirika kwa mgongo wetu? Kila asubuhi pale kuna kesi, ule mempiga kofi ule, upeka na polisi ule utashinga 50,000 huhonga. Ule sijui umesunuana na ule, ule sijui umekwenda kumgonga ule. Yani uchumi wa umma wote wamiminwa kwenye mifuko ya watu, na wale wamekuwa mahodari sasa yao. Wewe umepijwa, wewe umepijwa.
Na mtu umemshika umempeka polisi, wao huku value mwenye senti nani? Kama wewe uliopeka shtaka huwa alokupiga ukawekwa wewe ndani mpaka utoe senti. Kama nenayo ni urongo na mbiani. Wao uangalia zile sura pia, ukenda huyu alikuwa kushtakiwa maradhi, huyu tukiatiwa sisi hakuna ataka kueta hata shilingi 100. Huyu aliokuya kushtaki huyu ndio mwenye nazo huyu. Mara utaandikiwa wewe kwa nini ulimshika mashati huyu? Mara utashtuka OB umebadilishiwa wewe. Mara kesi ile imekuwa ya kuandama mpaka nini? Nyie hamuoni ofisi za mawakili zimekuwa nyingi hapa? Hamuzioni ofisi za mawakili zimekuwa nyingi? Zile ofisi hutembea kwa senti za nani? Ah, jamani, nijibuni. Zile senti hutembea kwa zile ofisi hutembea kwa senti za nani? Kesi zilizoko pale kwenye zile ofisi ni kesi gani? Wapigana kwa zisu, wapigana kwa zipanga, wapigana kwa nini? Poteza uchumi wetu tu bure. Stadi anambia yuze kumshika bangi. Hizo biashara za watu utakwenda wenye kuzitolea senti, bangi gunia 200 sijui gunia ngapi. Sasa haya mambo yamaliza uchumi wetu, kisha sisi twaketi hakuna senti. Yale nikakwambia, ukitaka kutezwa harusi senti zitapatikana. Kukitaka kwenda kutolewa kijana polisi kutolewa 200,000 na kwa uzembe wake ankwenda kufanya mambo ya kipuzi yake kutapatikana. Kijana ataka kusomeshwa college, ati sasa ndio ufanywe mchango, ndio uzengewa senti. Ndio huyo asema la tankusuna mawarid basharia, si watu tuna upungufu nao, si pesa, si ardhi, si mabongo. Innama tankusuna au innama yankusuna istithmaru taqati wal muhafadhati alaiha. Vipi tutainvest kwenye hizi taka zilioko, mabongo tulionayo, na vipi tutayalinda yasitezewe? Uchumi wetu tutaulinda vipi? Mabongo yetu tutaulinda vipi? Asema ummatuna, umma wetu, fi hadhihi alayam, siku hizi, taishu azmata taqatin muhdara, waishi katika crisis ya nini? Ya nguvu zinazopotea bure, wajuhudin mubathara, na bidii zisokuwa na mtungo, yani moya kule moya kule kama tunda za tasbihi. Wa faudhawiya arima, na twaishi faudha ni kinyume cha nidhamu, katika hali isokuwa na mipango, kila mtu mkubwa yeye, ndio maana ya faudha. Aendelea asema ala mustawa siyasati, si tu upande wa mmoja, kwenye siasa kuko hivyo, raia huku chini wako hivyo, watu wa kawaida, mpaka ndani ya nyumba leo hakuna amri moya, kila mmoja kwa kitwa chake. Vipi? Asema innal haditha an taqati al-umma, tutakapo kuketi kuzizungumza nguvu za umma, tuna nini, twamiliki nini, ni jambo muhimu sana. Jana makumbuka niliwaambia kuna kitu nilinena, kuna mwanamke akanisomea dua. Nisomea dua bana. Sijui ni apiza ama nini. Nikwambia alikuwa semina siku moja mahala. Semina ya education na kudevelop, kustawisha education. Kitambo sana. Kenda pale watu si wengi sana, lakini kwa cream. Kila inukao zile tabia zetu. Wajua sisi maskini, wajua sisi, yani kila mmoja hurusha mzigo kwa nani? Mimi nilipoinuka kazungumza, kawaambia sababu zote tunazozitaya si kweli. Hatutaki kwenda kwenye sababu ya kweli. Nikaja kwenye ishu ya uchumi, nikamwambia kuna watu wako worst kuliko sisi. Ndani huko zijijini mkangie mkaangalie ni watu. Vijana utembea kilomita 10 20 kwa maguu kuifuata skuli.
Wewe uanka asubuhi pekona kwa Honda. Siku hizi tumekuwa na mabosi, tuna na shilingi 50 ya kumpekea kwa Honda sasa, mbali ya shilingi 50 ya kutumia breki. Taka muhdara, pesa zapotezwa bure tu. Mtu kutembea mita 100 kutaenea watu zitumbo huku koja, wewe ngojani tu na zidingidingi, na kila kukienea zidingidingi na zitumbo pangani, maradhi ya presha kwa wengi, maradhi ya sukari kwa wengi, maradhi kila aina. Sasa hii utafunguliwa mahospitali tele. Tumekuwa wazivu hata kutoka hapa kwenda Nkunguni, kila mtu upende Honda shilingi 50 unayo, ati hana senti, kisha kufanya mambo mengine. Too much kupenda raha. Kuna sababu gani amu? Poleni watu wa mahonda, sitaki waniambie waharibia biashara zao. Kuna sababu gani amu ya kupanda Honda isipokuwa ya maradhi au utu uzima? Kuna sababu gani nyingine? Kuna mahala gani mbali? Kuna mahala gani mbali kwa mtu mwenye afya yake kama mimi na wewe na nini? Tembeeni jamanini, hii miili maradhi. Wewe utakuya kulipa malaki ya senti kwa sababu ya kutibu maradhi ulioyakimbia kwa kutembea mwendo wa dakika 2. Mipira haitezwi tena, hakutembewi tena, hakuendewi mashamba tena, hakuogewi pwani tena, na umebakiwa na hunu mwendo wa kutembea muini, pia upendo wa mahonda. Generation gani? Turudi kwenye mada. Sisi shida yetu atuambia si umma. Ule mama baada ya kunena masala ya uchumi, mimi kosa langu pengine nililolifanya, nilitoa tu hisabu ya haraka kukipambwa harusi moja tu. Nilifanya hisabu ya haraka pale kupamba na nkakisia wamealikwa kama wanawake 500, na nkatoa hisabu kwamba wote wamevaa dira la shilingi 500 pia. Sikwenda kwenye hisabu ya nini ya zile nguo za shilingi 15,000 20,000. Kapija kila kitu kakitukua low profile, sio ziatu nini na saluni kumelipwa ngapi na mwenye kupamba nini. Hala ifanyeni nyinyi hiyo hesabu haraka haraka, mniambie milioni ngapi zimemalizwa kwa siku moja. Waweza kuifanya hiyo? 100 mara 500 ni ngapi? 500,000 mara 5 milioni 2.5. Dira tu hilo. Hatuingia kwenye siko mimi kwenye masala na mlangoni ulitoa zijaluba ukatoa zi perfume na zipakti zimeagiziwa kutoka Dubai na nini, siko hapo. Nimekutulia dira peke yake la shilingi 500 ni 2.5 million. Basi yule mama nipigia subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yani mimi ni hasidi yani. Umeona takhalluf. Na ni mtu msomi tena. Naweza kuwa yeye uko kwenye ofisi ya hali ya juu. Yani amshapeka kwenye hasad. Umeona tulivyo hadari kuhepa. Reality umewekewa mbele yako, aikimbia apeleke kwenye nini? Merogwa, ana hasadi, mepatwa na ito, puzi tu. Mwenye kuitia wazimu akaitia wazimu, mwenye kuitia kadhaa. Hatutaki kuikabili reality. Zile ni sababu za kukimbia nini? Reality. Reality kombe yako ifanya calculation. Na ikiwa mwezi mmoja, miezi miwili kumetezwa harusi 10, 20, ndani ya umma nyinyi mmepoteza 30 million, 40 million. Taqat nini? Muhdara. Na narudi pale pale, sende kwa wanaume peke yake, kwa wanawake ndoni na kwa wanaume pia huku nako una yao pia. Sasa wakati unapoketi mkitaka kunena, msirushe tu maneno. Wajua hatuna uchumi bwana. La la la, uchumi mnao bwana. Hasa kuwa na uchumi atezi matezo yale. Atezi matezo yale. Hafanyi mnayofanya. Taqatu muhdara. Kwa nini auliza suala huyu? Kwa nini Jamii iwe na tabia ya kupoteza nguvu zake, kama mina kariri, kama mto wa Tana River unavyotawanya wapi? Pwani. Hakuna utumiao, taka ziko. Asema kuna sababu nyingi, nitazitaja baadhi yake. Kwanza ni dhaifu tarbia. Dhaifu ni malezi dhaifu, soft. Najua hapo natumia neno la kizungu ni soft. Udhaifu hapa si kwa maana ya weak, ni maana ya nini? Soft. Mtoto hakuzowezeshwa katika malezi yake hardship fulani ya maisha na kujali resources zilizoko nyumbani na kufahamishwa haziteremshwi kwa kikapu, watu huzitolea nini? Jasho. Kuna rafiki yangu mmoja alinitolea kiswa, nitakuja kufasiria. Anaambia kuna kijana alikuwa yuwamsumbua mamake, sumbua sana. Kifika asubuhi mara ameankuliwa huko polisi, mara sijui huko kadhaa. Siku hiyo sijui akafanya nini, kukawa kwa takikana kulipwa kule yu. Yule mama akaenda akamshauri huyu jamaa anitolea hichi kiswa, hataka kusaidiwa. Akamwambia mama, maadamu huyu kila akishikwa nyinyi hukusanya senti mkapeka polisi, haoni shida ya zile senti hupatikana vipi, huyu kila asubuhi mtakwenda kulipa senti nyinyi polisi. Sasa akamwambia mtoweni, lakini hakikishani mara hii ameona utungu kwa senti zilizotoka. Akamwambia vipi? Akamwambia ana kitu gani akipenda? Akasema ana punda wake. Akasema mzanyieni, mzanyeni punda wake anayempenda, kisha hata kama hazikutimu mwengeze, nendeni mkamtoe. Hakurudia tena. Sijui mnaelewa vizuri sana. Hakurudia tena. Kwa sababu gani? Alikuja alipotoka alimwambia yeye punda wangu hapa, akamwambia ndio zile senti tulokutolea, tubidi tunzanye yule punda. Sasa ameona kwamba kuna resources za muhusu zimepotea. Hakuwapeka tena polisi. Mumeelewa vizuri sana. Lakini sasa kama alikuwa kila siku haoneshwi kwamba hizi senti ni utungu kupatikana, wangelikuwa kila asubuhi wamka polisi ama hawamki. Hapa ndipo ninapokuja mimi kwenye dhaifu tarbia, malezi soft ambayo hayamuoneshi mtoto ndani ya nyumba kwamba kuna nini. Ndio ile atangia nyumbani mara ufanya fujo nini, yo hakuna samaki shekhe, hakupatikana samaki. Ndio utasikia kijana mwanamume leo haoni haya barobaro, humtukana ukhti yake ndani ya nyumba na humtukana mamake, kwa sababu siku ile kumepikwa chakula bila kitoweo, ambao watu wenye akili zao wakimsikia wakutukanwa yeye. We barobaro mzima nyumbani hakuna kitoweo, enda kulia kwa mama, wewe ndio mwenye kukieta. Na watu wote nyumbani wakaenda mbio, hey, takuwa nkali leo, takuwa kadhaa. Nawe nkali paka sikilie wingu wa sabaa shekhe. Akitaka kula ni hiki, hutaki shikandia, toka enda zako, meta chako hapa. Sasa hii bembeleza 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 ndio hii sasa. Vijana watulipisha thamani mpaka mtu umetoka ndevu nyeupe, we bado humlipia yeye faini tu. Dhaifu tarbia. Kwa hoja ati sisi twawapenda sana vijana zetu, paka zimeshaoza, paka zimeshaoza, ndio mtu hukurudia, wajua ustadhi bana, wewe uliniambia, lakini ya wapi? Sinirudishie tena sasa, kuisha kuharibika, shamwagika, yazoleki tena. Wewe toka tu sasa, unaenda kamwambie mzazi, mimi nimemuona mano mahala fulani na shuku yuko kwenye mazingira mabaya, na yawezekana uvuta bangi, uangalie uvumbi ala.
Utatukanwa wewe mpaka upekwe choni. Sote vijana ni malaika wameteremshwa kwa uzi wa bulibuli. Mashallah, vijana wetu ni mutahharuna la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna. Hata malaika mpaka wae kusoma kwao. Kijana usiteze naye shekhe. Kijana aweza kwa nyumbani ukuonesha sura za malaika, nde ni ibilisi. Be careful sana ukiea. Sisi tumeinukia ni vijana twayayua. Kuna watu tulikuwa tukiteza nao, ukipambana nao ndiani malaika hushuka Jibirili. Sasa yao kwa uzi wa bulibuli na tili zote katika unumuu zifanya wao. Twawayua, hatuwezi kutayana maina tu hapa. Wasikuoneshe face fulani nyumbani ni mtiifu na aweza kuwa saa 12 huko nyumbani yeye hulala, wewe ukaona kwamba akiantu kukwambia si haiwezekani, haiwezekani kabisa. Poleni watolee kisa kimoja si kizuri, lakini changu yani cha ujanani. Siku moja sisi alikuwa madrasa hapa hatusomi saa 8, kwa usoma asubuhi mpaka saa 6. Siku moja bwana tukalazimishwa tuliposikilia chumba fulani kurudi saa 8, chumba fulani tu awal thanawi, madrasa yote irudi. Ujana ule sasa, tuko klasini kama watoto 7, na katika wale watoto 7 tulioko klasini kuna wawili ni matata, walobakia watano maswahaba kwa lugha zetu, ukiamini mmoja uhesabiwa katika wale maswahaba. Sasa tukapanga tili, tuliona sinema moja ya kutia choki kwenye feni. Maikumbuka ile sinema moja ya Kihindi zamani? Tukaenda tukatukua toka bana, tukaitia kwenye ile feni, kwenye yale mabawa ya feni. Na walokuwa warefu waweza kufika kutia ni mimi na mwendani wangu, sitaki kumtaja kwa sababu sikumtaka idhini, na sote wawili ni katika wale auliya Allah pale chumbani, unaelewa? Tukaiaza ile feni toka toka, kisha sisi tukatoka tukaidai tumekuya saa 8 tumechelewa. Tukatari tule bati la kuchelewa, lakini we hatukudiri kwa pale chumbani. Basi tumeingia kumeanza usomeshwa nahau bwana, usomeshwa nahau na mwalimu uko hai maskini, watusamehe bwana. Basi mara sasa yule ambaye hasikii katika sisi uko nyuma kule ameanza fanya nini, yani joto, umeelewa? Joto joto joto, au ustadhi imekwenda moja kwa moja kwenye plug, akaenda ameipiga switch, hakuangaliliki nakwambia kwenye ile rumu kwa lile vumbi la toka. Basi kumenyama wakinyaa, limetulia lile vumbi. Yeye ustadhi maskini ndo alikuwa usimeme pale chini ile feni. Akimaliza bwana, akiinua kitu amenena, mimi nayua ni fulani na fulani, yani tulofanya hatukutayo kabisa. Sijui umenifahamu? Ametaya walotayo maskini hawana habari kamwe katika yale ya mambo yaliyofanywa nini yalofanywa, na sisi tuketizie kama maswahaba samaan wa nini wa taa. Sijui umenielewa jamanini? Haya mambo kila mmoja katika nyinyi mmeyapitia ujanani jamanini, ha? Hatukuwa mitumi sisi. Sasa asikudanganye mtoto kwa sura fulani ukamwona huyu ni malaika. Kuwa na hadhari sana, umwangalie nyendo zake, atembeaje. Hapa mahala pa kwanza. Mahala pa pili anavyosema panaposababisha kupoteza nguvu zetu, albia dhaifa, soft nini environment. Nimewambia nyumbani kuko soft, kuko weak, na mazingira hivi hivi. Kweli Uislamu wataka huruma, Uislamu wataka kusaidiana, Uislamu wataka, lakini hizi tabia zisende zikajenga jamii ya kulaliana. Hapa sasa, kwa kwamba ati kama kule nyumbani tuna imani sana, twapendana sana, tukawa twasaidiana zaidi ya anayestahiki mtu kusaidiwa, kwa sababu kumsaidia mtu sana ni kummaliza, si kumsaidia. Sharti tujue vizuri sana mambo haya, kwa sababu mwanadamu akishakuona ndia rahisi za kupata, huenda akifanya nini? Akirelax.
Na ndio utakuta hawa mabopari wa ulimwengu katika mbinu wanazozitumia kumaliza hizi nchi zetu za ulimwengu wa tatu ni hizi NGOs. Niliwahi kuambia mimi siku moja, tahadharini vijana sana hizi NGOs kwa wingi na kumiminwa misaada ya ovyo ovyo ukutini. Sijui ndio tuundeni kikundi, watu watatu wameunda mkezie uyaza makaratasi miezi 6 hongoja 12,000. Miezi 6 wangoja shilingi 12,000. Mungekwenda kibaruani miezi 6 watu sita mungetengeneza watu senti ngapi? Be careful, mimi nawaambia na NGOs hizi. Na kuketi kupangwa maproposal tu na jinsi ya kuzengea senti kwa makaratasi. Tumekuwa kwenye plumbing hatumo, tumekuwa kwenye wiring hatumo, tumekuwa kwenye mafundi wa kujenga hatumo, tumekuwa kwenye zibarua hatumo, tumekuwa kwenye manahudha hatumo, tumekuwa wenye kushona kofia hatumo. Sote tuendeme NGOs ungoja misaada. Hii yamaliza jamii. Tukubaliana jamani, ni ukiwa hamkunikubali niapiani mwenyewe maneno yangu ha? Lakini hivi ndivyo ninavyoona mimi na hivi ndivyo tulivyo kiasi kikubwa sana. Tatu, katika masala yanayopoteza resources zetu, nguvu zetu, taqat muhdara, nimewambia malezi laini, mazingira laini soft. Tatu, malengo yasokuwa na ikhlas yasababisha kupoteza nguvu, kama tunavyoona leo kijiji watu 200, watu 300 kwenda kujengwa misikiti mitatu, ushindano. Nia ni msikiti wa Mungu ama ni kushindana jamani? Na msikiti mmoja hawangii watu wa kijiji kizima wakakusanywa, hawangii ndani ya msikiti mmoja, ujengwa na wapili, ujengwa na watatu. Sasa kama kulikuwa kuna lengo tu, zile ni resources, zile ni taka, ni energy za nini, za umma. Pale pametumiwa milioni 5, pale pametumiwa milioni 6, pale pametumiwa milioni 7, zapotea ovyo. Hao wenye kuswali wako wapi? Billahi alaikum jamani, wako wapi wenye kuswali? Misikiti tembeeni, hata siku za juma na za nini, tembeani, fanyeni research, muangalie misikiti hapa Amu ndani ya Mui, kama kila msikiti utimiza safu moja. Mimi huambia jamaa, Mungu awarahamu wazee wetu, na sikatika kuwalaumu. Kama kuna mganga aweza kufanya hii kazi, maana yeye akichekta hafanye sharti mganga anipunguzie na mimi unu msikiti wa Swafa au punguze. Kwa sababu gani nikwambia kaupunguze? Kwa sababu ku maintain hakuna matezo. Sasa yao tu mwaka juzi na mamkua mmoja anamwambia nifanyie na mimi uitwaje ile makadirio, nataka kufanya renovation msikiti wote, lakini kamwambia nimefanyie makadirio kama ndo kwa Bill Gates, ha? Nifanyie ya kubambanya bambanya. Nyaka, kabla ya corona ameniwekea karatasi yule meza milioni 7 maintenance tu, badilisha louvers zimekwisha, mafeni haya yameshamaliza, yakiwashwa mara utasikia utafikiri boti limohuwaka. Ha? Zoni kwataka kubadilishwa, zitu zataka kubadilishwa, yu hoko kila kitu, kuupiga rangi msikiti wote waita karibu milioni 7. Milioni 7 wajenga misikiti miwili mingine. Na nikijiuliza mkubwa wote uno kisha swali watu safu moja, limadha taqa muhaddara, nguvu yapotea. Naam, kama angelikuwa hutumika, kuna watu pale, watu hufanya kadhaa, kule nyuma kuna vijana husoma, kule kuna tuition, kule kuna kadhaa, hapo ningekwambia istahiki. Lakini sasa ya wewe upigwa kufuli mpaka Idi, paka Juma, paka Juma, poteza wewe milioni 30 40, taqat muhdara. Na hii inategemea nini? Ni yale nilowaambia, watu katika jamii hushindania nini? Na siku moja mmoja katika wanafunzi wangu, vijana zangu, alikuya akanambia, ustadhi, kuna mtu amenipigia simu ataka kufanya jambo msikitini kwa niaba ya Sijui mzazi wake na nini. Nikamwambia wallahi, kwa sasa priority ni zoo. Priority nini? Ni zoo. Sasa nikamwambia wewe ni hodari kwa mambo haya, yamesoma zaidi upande wa sekula. Nikamwambia wewe nenda kafanye quotation, kaangalie mabadiliko pale kwenye zoo, kisha mtumie, kisha mwambie akupe wewe, isimamie wewe hiyo kazi. Mimi nimekupa idhini, nenda kaifanye wewe hiyo kazi. Lakini sasa mara sikupata tena majibu mpaka leo. Mimi kwa dhana zangu, kwa fikra zangu, kaona huyo aliona thawabu za choni kumpekea mamake. Si huyo, Mungu tanisamehe, unaweke na mimi nina zaidi zangu. Kangani hapa Kibulani, sio? Sasa kuna mafahimu, kuna concept fulani ziko kwenye mazingira yetu kwamba thawabu sharti ufanye nini? Yawe ukaambiwa nenda kajenge choo pale Nkunguni, kila mtu ataka kuingia kukojoa ngoje, kishaandika kwa thawabu ya mamangu. Sasa hajakwambia upekea mkoyo mamako. Kwa sababu wewe katika fikra zako mambo ya kukojoa hayana nini? Hayana thawabu kwako. Afadhali kupeka mahamri msikitini na afadhali kupeka nini? Kuku msikitini. Sijui mnaelewa jamani nini? Bia dhaifa, mazingira ya kidhaifu. Nyingine katika masala namaliza hapa, time umeniishia, jaldu dhat au ihtiqaru nafs, kujidharau. Aweza ukasimama wewe, mwendani wangu, ndugu yangu, tumeinuka pamoja. Hawezi kufanya mambo haya mpaka yenzungu akwambie lile lile utalifanya, mpaka aye kadhaa aanze lile lile tutalifanya. Hapa kuna vijana wetu wameanza mambo mingi kwenye mui na yalikuwa very successful, lakini kwa sababu hayakufanywa na wazungu. Na utakuta watu nani nani wewe msoma mpaka fomu ngapi? Ndio limekuwa likuwa. Mimi huambia jamani, malize. Tulipokuwa huendesha mpira wa taifu na nini na sports, wale KFF waliokuwa wakiendesha na marefari wengi wao hawakwenda hata skuli. Wengine wametangulia katika darul akhira, Mwenyezi Mungu awarahamu na wasamehe. Mmoja tamtaye kwa sababu tumeinukia naye majumbani kama ndugu yetu mkubwa Adam Daudi, ha? Allah yarhamuhu, katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu amtilie nuru katika kaburi yake. Ana wameendesha, wamepiga makamama, machamen makadha. Kwa sababu gani? Walikuwa wana ughera, wana uzalendo, wataka kuyafanya yale mambo, si makaratasi, lakini hatuwezi kuyathamini. Kwa hivyo kujidharau, kudharau watu wetu, kudharau mtu wetu aweza kufanya, hichi ni kimoja cha sababisha nguvu nyingi kupotea katika mikono yetu zikatupita. Ndugu zangu wapendwa, nitakoma hapa na hii mada. Alhamdulillah, naweza kunena katika yale nilokusudia kuyazungumza, nimeyazungumza karibu 70%. Kuna mengine yamenishinda, kama mfano kanuni za uongozi katika ulimwengu zinazohukumu kama kanunu tabdili na nyinginezo, nimeruka mlango mzima na mengineyo, lakini nataraji tumefaidika. Kabla sijamaliza, na waomba tu munipe dakika mbili, nataka kuzungumza baadhi ya zitu. Kitu cha kwanza, imada ni ngumu na ni kali na yagonga matatizo yetu, na nilikuwa simkusudii mtu maalumu. Nimewaambia ni maradhi tuko nayo, ikiwa mimi ni mmoja katika hii jamii. Hii ni nukta muhimu sana, lakini ni lazima tufike wakati tuambiane wazi mambo haya ili tuweze kuyarakibisha. Pili, nataka kutoa shukrani kwa sababu leo kwa kadiri ya nyinyi munaofuatilia ambao ndio mmelifanisha darasa hili, bila ya nyinyi mimi huambia kila siku mnena wapweke atakuwa mandazimu, sio? Lakini leo kwa sababu ya hii teknolojia iliyoko, kuna maelfu ya watu wafaidika kwa darasa hizi na wafuatilia, na ni kwa fadhila na si mambo rahisi hivyo. Kuna watu wengi wamejitolea.
Katika kufaulisha mambo haya na hizi zifaya zilizoko mbele yenu na gharama zake. Mmoja hasa nataka nimkusudie mamake, na mmoja katika watu ambao amedhamini hii mubashara inaorusha hewani, gharama zake zote ameitukua yeye kwa niaba ya thawabu za mamake, kwa niaba ya thawabu. Kabla kuanzia Shabani anamkuwa akanambia, nipa budget ya kurusha darasa yako, nataka kumfanyia mamangu mimi. Na alhamdulillah. Kwa hivyo twamuombea thawabu zimsikilie mamake, na Mwenyezi Mungu amrehemu na amkundulie kaburi mamake. Kuna watu hawa vijana ambao wata juhudi zao na kazi zao, wengine wako hapa. Mmoja ni Ali huyu wa shekhe wetu wa Ustadh Athman Khatib, Salahuddin ama Saleh, Jaafar alikuwa komando ameondoka katikati, Ahmad Abdul Qadir ambao jana pia ampata safari ya ghafla, ndio mmoja katika wanaosumbuka. Tuna mmoja yuko Amerika lakini waifanya hii kazi huku, ndugu yetu Abdalla Kamba. Kuna mmoja yuko Mombasa, Mus'ab, jana cha ndugu yetu Dr. Abdul Samad. Hii timu ndio timu inayoshughulika na mambo ya hewani, na wengi wamechangia. Nikiwaambia mambo mengine wengine hawataki kutajwa, pesa nyingi sana. Tuwaombee Mwenyezi Mungu wao pia, Mwenyezi Mungu awanyoshee mambo yao.